Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya elimu. Simiyu. Uongozi wa kijiji cha Lamadi wilaya Busega mkoani Simiyu umetoa msaada wa vyakula kwa wanafunzi wanaosoma shule ya sekondari Lamadi ili kuwawezesha kupata chakula shuleni. Akikabidhi msaada huo kwa uongozi wa shule, mwenyekiti wa kijiji cha Lamadi Elias Songoma amesema chakula hicho kitasaidia kuongeza mahudhurio ya wanafunzi. Amesema baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakishindwa kuhudhuria masomo darasani kutokana na kukosa chakula, jambo linaloweza kurejesha nyuma maendeleo ya elimu.
Tumeamua kuleta msaada wetu ambao tuliahidi magunia matatu ambayo ni sawa sana kilo 300 na maana yake kilo 50. Na hii tumefanya kuwa ni mwanzo kwa sababu hawa watoto wanatugusa sisi, lakini tumekuja kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan za kampeni ya lishe mashuleni.
Akipokea msaada huo wa chakula, mkuu wa shule ya Lamadi Sekondari John Magolanga ameushukuru uongozi wa kijiji kwa mchango huo wa kibinadamu.
Awali watoto walikuwa wakikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 11. Wanarudi nyumbani wakiwa zohofu, njaa imewamaliza. Lakini baada ya makubaliano ya wazazi wanapata chakula hapa.
Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema kuwa msaada huu umetolewa ni chakula ya wanafunzi kusoma kwa bidii.
Mkuu wa shule, mimi ni mpiganaji, mimi na watoto. Napenda nikuahidi tarehe 20 tuwasiliane, nilete junia la mahindi hapa.
Lakini na mimi mwenyekiti nitawachangia watoto hawa. Nina gunia moja la mchele kilo 100 nimewaletea.
Wanafunzi wa shule hiyo wamewashukuru wazazi kwa kujitolea msaada huo na wameahidi kusoma kwa bidii na malengo.
Chakula hiki kitaweza kusaidia wanafunzi kupunguza utoro mashuleni, kwa sababu kulingana na hali hii ya sasa ya ugumu wa maisha, wanafunzi wengi walio wengi hawaji shule.
Tukiangalia katika upande wa masomo tulikuwa tunapata shida kwa sababu tunapokuwa na njaa hatuwezi kusoma. Muda mwingi tunautumia wanafunzi wengine ukuta wamelala kwa sababu ya ile njaa.
Mpango wa chakula shuleni unaoratibiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umelenga kuongeza ari ya masomo, ufaulu na kuimarisha afya za wanafunzi. Hii ni STV.
Wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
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 Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.